Ni mgonjwa basi utakaa, lakini kama ni mzima wa afya, tusimame tukamsifu Mungu wetu. Haleluya. Hebu hakikisha una nafasi, mtu asikubane. Unaweza tu ukasema namna hii. Tunakupenda Yesu.
Kufika Kalvari, Bwana ulizitoa msalabani dhambi katika utakatifu, wenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
Sikii. Ye Baba, mwambie tu. Ye Baba, eti wakasema Bwana, mwambie tu tena Bwana, ni nani wewe mtukufu? Uliyevuma bahari wakazama risasi. Bwana, ni nani utukufu? Ye Baba, uliyevuma bahari wakazama risasi. E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, wenye kuokoa. Ni wa maajabu, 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 yeah. Ni wa maajabu, ni wa maajabu, ni wa maajabu Baba. Wapi shangwe kwa Yesu? Ale juu, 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 aju, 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 aju. Yeah. Twende. Yesu. Yeah. Yesu, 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 ni wa maajabu, ni wa maajabu, ni wa maajabu, ni wa maajabu, eh. Yeah, ni wa maajabu. Yeah. Tunafanya tu namna hii. Tuna namna hii. Yelelelelelele. Yelelelelelele. Baba, shusha moto wako, achilia nguvu zako. Wagonjwa wote wanaponya kwa jina la Yesu. Wazee watembea, viziwi wasikia, na vipofu wote wanaona. Yelele, yelele, yelele. Yele, yele, yelele, yelele. Yeah, yeah, yeah. Yelele, yelele. Yelele, yelele. Yelele, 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 yelele. Ai! A one, two, let's go.
Neno zako ni wakati wa kurejeshewa. Haleluya, haleluya. Unapoingia mahali hapo usishangae, unamsifu Mungu. Haleluya, haleluya. Nisikie shangwe kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Nasikia kuitwa kwa sauti yako.
Thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Amelipa yote Bwana, hatuna deni. Ni kazi ya thamani yake Yesu, oh, msalabani pa Mwokozi tumesamehewa dhambi, hatuna deni. Amelipa yote Bwana, hatuna deni. Ni kazi Tumesamehewa. Amelipa ni kazi, ni kazi. Msalabani. Tukiri tu tumesamehewa. Kiri tu namna hiyo. Amelipa yote Bwana, hatuna deni. Ni kazi. We worship you. Yeah. Msalabani. Tuseme tena kanisa tu tumesamehewa. Amelipa. Nyanyua mikono yako tu juu tunapoenda kumwabudu Bwana. Iachilie mbele za Bwana.
Unapigana kwa ajili yangu, unapambana kwa ajili yangu. Oh, rabaseke rebasaya, rabase. We worship you, we worship, we worship, we bow down, we bow down. Tunainama mbele zako Baba, tunasema wewe ni mweza wa yote, mweza wa yote Bwana. Holy Spirit, oh. Mighty, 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 mighty warrior, mighty warrior, mighty warrior, mighty warrior. We glorify you, we magnify you, we lift your hand. It's fight for you, it's fight for you. Say, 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 mighty warrior. Rabaseke rebosaya, rebosaka rabasaya, rabase, rabaseba, rabase. Jehovah is your name. We worship you, Father. Jehovah is your name. Jehovah ni jina lako. Ulijitambulisha kwa Musa kama wewe ni Jehova. Musa ulipomwambia vua viatu vyako, akasema Bwana, ninakuja, ninakubali.
Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Hebu nione watu wenye Roho Mtakatifu ndani, watu ambao wamebarikiwa, watu ambao wamebadilishwa, watu ambao wameinuliwa, watu ambao wana kitu kinachoishi ndani yao. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu kunipa kibali kusimama mbele yenu. Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi, lakini yuko yule anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Yuko yule ambaye anatufanya tuweze pale ambapo hatuwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Najua muda umeenda, lakini sitakupotezea muda wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Niseme tu kabla sijaendelea, nimemshangaa Roho Mtakatifu sana kwa sababu kile ambacho nimekiandaa kilishazungumzwa asubuhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushauri tu mpendwa, kuwa na tabia kuwahi kanisani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwahi kanisani kuna faida yake. Bwana apewe sifa. Kuna faida yake kuwahi kanisani. Siku ya Jumapili ni siku ambayo unampatia Mungu, ni siku ya Mungu, ni siku ya kumwabudu Mungu. Kama kuna maandalizi mengine unaweza ukayafanya Jumamosi. Haleluya. Ili Jumapili inapofika asubuhi, maandalizi yawe machache kuelekea kwenda kumwabudu Mungu. Haleluya. Tulikuwa na somo zuri sana asubuhi. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetamani ile somo watu wote tulioko mahali hapa tungelisikia. Bwana Yesu apewe sifa. Amina. Basi kichwa cha somo kinasema neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumza kwa ufupi sana kwa sababu vitu vingine vilishapita asubuhi. Neema ya Mungu. Haleluya. Kwanza tungeangalia kwanza juu ya neema ya Mungu. Tunapozungumza kwa habari ya neema tunazungumzia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa kuna msemo unazunguka mtaani kwamba yule mtu ana neema kubwa sana. Haleluya. Au kuna mazingira tunazungumza juu ya neema kwenye maisha, manake neema ni kitu ambacho tunaishi nacho kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunaposema neema ya Mungu tunamaanisha nini basi? Haleluya. Maana neema ya Mungu ni ustahilisho wa kimungu juu ya wanadamu ambao hawakustahili mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ustahilisho wa kimungu juu ya wanadamu ambao hawakustahili mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ustahilisho wa kimungu juu ya wanadamu ambao hawakustahili mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Neema ya Mungu. Tunaishi ndani ya neema. Bwana asifiwe. Tunatembea ndani ya neema. Tunawezeshwa na neema. Bwana apewe sifa. Haleluya. Fungua kitabu cha Warumi 3:23 hadi 25. Warumi 3:23 hadi 25. Warumi 3:23 hadi 25. Nitasoma. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa maana hiyo hakuna mwanadamu ambaye anaweza akasema mimi nimeokoka kwa sababu nimejiokoa mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Wala hakuna ambaye anaweza akazungumza ni kwa sababu labda ya akili zangu au fahamu zangu ndio maana nipo jinsi nilivyo. Bwana apewe sifa. Wala hakuna ambaye atasema ni kwa nguvu zangu, wala hakuna ambaye atasema ni kwa uwezo wangu, ni kwa akili zangu. Hapana. Bwana asifiwe. Haleluya. Neema tumeistahilishwa. Tumeistahilishwa toka Adam na Eva walivyoharibu pale msalabani. Mwanadamu awaye yote hakustahili za neema ya Mungu. Faida za neema ya Mungu kutawala maishani mwako. Faida za neema ya Mungu kutawala maishani mwako. Moja, neema hutuongezea ufahamu na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema hutuongezea ufahamu na maarifa, au kuongeza uwezo wako wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inatuongezea ufahamu na maarifa au uwezo wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapozungumza juu ya neema ya Mungu, nitafundisha sana, sitahubiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapozungumzia neema ya Mungu, sio kitu ambacho tunaishi nacho kwenye mipaka ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua, unaweza kufikiri kwamba ipo tu mwisho wa kanisa hapa. Tukishatoka nje ile neema inakuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usio kafikiri kwamba neema ya Mungu ni kitu ambacho kitatusaidia tu tunapokuwa labda tunawaza au tunatafuta kuomba, tunatafuta kuhubiri na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inaenda zaidi kwenye maisha ya kwako halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inaenda zaidi kwenye vitu ambavyo vinaugusa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inaenda zaidi ya zile changamoto ambazo unazipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna wakati mwingine unaweza ukapita kwenye changamoto, ukapita kwenye magumu, akili imefika mwisho, hauelewi ufanye nini, lakini ile neema iliyoko ndani yako inakupa maarifa, inakupa akili, inakupa kufikiri, inakuelekeza njia, inakuelekeza kwamba ukipita hapo utavuka baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile neema inazungumza, inakupeleka kwenye vile ile sehemu ambapo ungehitajika kupata majibu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haitakuelekeza tu kwenye namna ya kuomba, haitakuelekeza tu kwenye namna ya kuhubiri, haitakuelekeza tu kwenye namna ya kuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inakupeleka kwenye mahitaji ya moyo. Neema ya Mungu imekuja kwenye vile vitu ambavyo vinaugusa moyo wa mwanadamu. Neema ya Mungu haikuwepo duniani au mbinguni kwa ajili ya kusaidia malaika walioko mbinguni, lakini imekuwepo kwa ajili ya mimi na wewe. Imekuwepo kwa ajili ya mtu mmoja aliyeamua kumpa Yesu maisha na akasema ya kwamba huyu ni kiongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inakuongezea uwezo wa kufikiri na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati mwingine unaweza ukakaa ukasikia tu unapewa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapewa maelekezo, unapewa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta tu kitu ambacho umefika mwisho, lakini unashangaa unasemeshwa. Nini kinachozungumza? Ni ile neema ya Mungu ambayo imeachiliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tahadhari, Bwana asifiwe sana. Kiwango cha neema uliobeba ndicho kiwango cha msaada utakaopewa na neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha neema uliobeba ndicho kiwango cha msaada utakaopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndio maana Paulo akazungumza akasema, mkiangalia sana msije mkapungukiwa nini? Neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Fungua kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 13. Najitahidi kukimbia ili nisikupotezee muda. Bwana apewe sifa. Kutoka 33:13.
Kutoka 33:13.
Nitasoma.
Amen.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nianze nyuma kidogo. 12. Anasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana. 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, Bwana Yesu asifiwe sana, unionyeshe njia zako. Bwana apewe sifa. Anamwambia ikiwa nimepata neema mbele zako, Bwana asifiwe sana, unionyeshe njia. Manake neema ya Mungu zungumza, akasema yeye anajulikana na wizara. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake tayari anasomea kuwa professional specialist ya kitu fulani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa manake anachotengenezewa level yake imefika level ya juu kwenye kitu fulani. Ana uwezo mkubwa wa kufikiri katika ile level. Mungu anisaidie upate kunielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani kwa kitu anachokifanya yeye, kuna namna anawezeshwa na mfumo wa ujifunzaji wa serikali au wa dunia tuseme. Haleluya. Kumwezesha kuweza kufikiri zaidi ya mtu mwingine kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda akili zako zimefika mwisho. Haleluya. Unajua tu mimi tunaumwa na kichwa, lakini sielewi nafanyaje. Lakini namna utakavyozungumza naye, kuna namna amekwisha kuandaliwa, amekwisha kutengenezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Unavyozungumza anakuwa na majibu ya tatizo ulilonalo. Maanake ameweza kufikiri mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neema ya Mungu inatupeleka kuona hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya pili. Pointi ya pili. Nitazungumza tu kwa haraka haraka pointi zilizobaki. Pointi ya pili. Neema hutupatia upendeleo katika nyakati ngumu. Neema hutupatia upendeleo katika nyakati ngumu. Neema hutupatia upendeleo katika nyakati ngumu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Neema hutupatia upendeleo katika nyakati ngumu. Utafungua, nitasoma maandiko kwa haraka haraka. Mwanzo 6:7 hadi 8. Mwanzo 6:7 hadi 8.
Mwanzo 6:7-8. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya.
Amen.
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Amen.
Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Luka 1:26 hadi 28. Luka 1:26 hadi 28. Nilitamani sana leo nifundishe, japo muda umekimbia, lakini nitajitahidi kwenda haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukimaliza Luka utasoma Esther 2:12 hadi 17, lakini pointi yangu sana sana iko 15 hadi 17.
Luka 1:26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nenda Esther 2:12 hadi 17.
Najitahidi kukimbia kwa sababu hata pia Biblia imesema enendeni mkiukomboa wakati. Bwana apewe sifa. Haleluya. Naamini hata nisipoelezea Roho Mtakatifu ataielezea. Esta 2:12 hadi 17.
Basi ilipowadia zamu yake mwanamwali mmojawapo aingie kwa mfalme Ahasuero, hali akiisha kufanyiwa sawasawa na sheria ya wanawake miezi 12, yaani ndivyo zilivyotimia siku zao za utakaso, miezi 6 kwa mafuta ya manemane na miezi 6 kwa manukato na vifaa vya utakaso wa wanawake. Mwanamwali huingia hivyo kwa mfalme, kila akitakacho hupewa kwenda nacho kutoka katika nyumba ya wanawake ili kuingia katika nyumba ya mfalme. Huenda jioni na asubuhi hurudi nyumbani, na asubuhi hurudi nyumba ya pili ya wanawake, mikononi mwa shangazi msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda masuria. Wala haingii tena katika mfalme isipokuwa amempendeza mfalme, naye akaitwa kwa jina. Hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili, mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie katika ufalme. Yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoingizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona.
Ni hili hapa naenda kuulizwa. Aya, narudi, nimepanic, sikumbuki majibu. Nirudi sijui. Kazi ya smart ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kuzungumza neema. Neema inakujia kwenye mazingira ambayo haujayategemea. Neema inakuja pale ambapo umeshuka moyo. Neema inakuja pale ambapo umekwama. Ile neema ikija inakuvusha. Haleluya, haleluya. Ile neema inakuja, inajikuta inakunyanyua, inakupeleka. Ile neema inakuja inakuinua pale ambapo ulikuwa unaona haiwezekani, unaona inawezekana tena. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake yeye yanawezekana. Haleluya, haleluya. Haikuwa rahisi. Basi angeniambia nenda urudi. Akaniambia nenda, lakini ukija tunakuuliza hichi. Nini kinazungumza kilichomtokea Esta alipokuwa kwa mfalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo kuna watu wanaingia, akikosea kidogo, kuna msemo unatumika, asante kwa kushiriki. Unamwona ametoka nje, kama ana begi lake amechukua begi, amepita getini. Anaingia mwingine, anakwambia tutakupigia simu, anaondoka. Lakini mimi nikapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kimezungumza? Ilikuwa ni neema iliyokuwa juu yangu. Naomba Mungu akusaidie uelewe ninachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itakapokufunika, hakuna sehemu utaenda ukafeli, my dear. Hakuna sehemu utaenda utakwama. Neema ya Mungu inapokuwa pamoja na wewe, acha nikwambie, hakuna jambo litapita mbele yako likaonekana kwa gumu. Kwa nini? Iko neema inayokubeba. Biblia inasema Yesu alishuka kutoka mbinguni akatuletea neema. Maana yake ile neema inakuwa inatembea mbele yetu, kila tunapotembea inatembea, inatutambulisha, inatuinua, inatusaidia, inatutambulisha, inatufanya tuinuliwe. Acha nikwambie, wakati mwingine unaweza ukapita kwenye mazingira fulani ukaona kana kwamba Mungu hayupo. Acha nikwambie, sikia mtu wa Mungu, nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, na atakukweza kwa wakati wake. Haleluya, haleluya. Usije ukaingia kwenye jaribu la kuanza kukata tamaa. Usije ukaingia kwenye mazingira ya kuona kwamba mimi sifai, ukaona kwamba nimekataliwa, ukaona kwamba sistahili. Acha nikwambie, wakati mwingine wanadamu wanaweza wakakukataa, wakati mwingine ndugu wanaweza wakakukataa, wakati mwingine marafiki wanaweza wakakukataa, wakati mwingine wafanyakazi wenzako wanaweza wakakukataa, lakini kama Mungu yuko pamoja na wewe, simama kifua mbele, usiogope. Mungu yuko upande wako.
Atakutetea, atakusimamisha tena, atakutambulisha tena, atakufanya uonekane tena. Rika rabasa riko robosha. Neema ya Mungu ni kitu cha ajabu sana, inakustahilisha pale ambapo haujastahili, inakustahilisha pale ambapo haujastahili. Haleluya! Inakuhesabia haki pale ambapo hauna haki. Biblia inasema Yesu alipoenda msalabani alitununua kwa damu ya thamani. Maanake kwa damu ya Yesu tumestahilishwa, kwa damu ya Yesu tumelipiwa madeni yetu, kwa damu ya Yesu tumefanywa kuwa na wenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Paulo akasema, angalia usije ukapungukiwa neema. Hicho ndio kitu cha msingi. Angalia usije ukapungukiwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndio kitu cha kukilinda. Kosea vyote, lakini usije ukapungukiwa neema. Ile neema uliyoipokea mara moja ilinde sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile neema itakutambulisha my dear. Ile neema itakuinua tena. Ile neema itakustahilisha. Ile neema itakuweka juu. Ile neema itakufunika. Ile neema itakuondolea uchafu uliokuwa nao. Ile neema itakupa vile vitu ambavyo umevikosa. Kikubwa chunga sana usije ukapungukiwa neema ya Mungu. Point namba 3. Point namba 3. Nina pointi nyingi hapa. Utanisamehe sitaelezea zote. Tataja chache. Alafu tutaenda kumaliza. Namba 3. Neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia. Namba 4, usipungukiwe neema. Neema ya Mungu inapokuwa pamoja na wewe, hakuna jambo litakalokuwa gumu sana ambalo utalishinda. Utapita tu kwa wakati kidogo, lakini mwisho wake wako utakuwa na ushindi. Tusimame. Mtakatifu Gwakisa, kamata maiki. Mungu mtakatifu, Mungu, hakuna
Mwingine wastahili Mungu
The voice, Jordan.
mtakatifu, Mungu mtakatifu, Mungu, hakuna mwingine wastahili Mungu. We join with angels. Tunaungana na malaika tukisema wewe ni mtakatifu Bwana. Tunaungana na maserafi, tunaungana na wazee 24 wanaoanguka mbele zako, wanasema mtakatifu, you are holy, you are holy Jesus. Hakuna, hakuna mwingine wastahili Bwana.
Kwa ajili ya utukufu wako.
Asante Mungu.
Umesema kila goti litapigwa na ulimi utakiri.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini letu.
No one like you, Jesus. The King of glory, the King of miracles.
Asante Bwana,
Where we can go without you, Daddy?
asante Bwana.
Where we can move without you, Daddy?
Rikarabakakaka. Oh, rikarabaka. Rabakandalaba. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Robosikandabaka. Sakarabakoria kanda. Baria kanda rabasiki. Robokonta bakanda. Sokorobosika. Father rabaka. Asante Baba yangu, asante Mungu tu. Robosikarabaka. Sakakakarabosiki ribokonta. Father rabaka. Rikarabosika. Asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante pekee Baba. Nalibariki jina la uweza wako na kutukuza Kristo pekee, wewe mtenda miujiza na maajabu. Asante Yesu, asante Bwana. Tumesikia mahali hapa habari za neema, jinsi gani neema inafanya, neema inakuongoza. Kuna watu ambao nataka niombe nao kwanza, alafu baada ya hapo wengine watafuata. Bwana asifiwe sana. Kristo, nashukuru tumejifunza neema. Neema ya Mungu ina uwezo. Neema ya Mungu inakupatia kibali sehemu ambayo huna kibali. Anaingia kwenye interview, anaambiwa kwamba toka nje katembee tembee, alafu kirudi swali hili tunakuuliza. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu tu ambayo inafanya namna hiyo, si kwa muonekano, si kwa uwezo, ni neema ya Mungu peke yake. Neema ya Mungu pekee ndio ambayo inakujulisha yale yajayo, yale ambayo hujui, huyafahamu, inakujulisha. Naomba kuomba na wale ambao wanafanya mitihani. Naomba tuombe tu, naomba tuje tuombe pamoja. Kuna neema ya Mungu mahali hapa kwa ajili yenu. Sikarabokonta. Siribokonta Father. Naijua mitihani yenu, mitihani ambayo ina nafasi chache sana. Ni neema ya Mungu tu. Wale wasiomjua Mungu wanakimbia kwa waganga wao, wanakimbia kwa ambao wanawategemea, lakini nyinyi mmemkimbilia huyu Mungu. Rikarabo sikirikanda rikanta sakakakabaka rikarabo sikirikanda rikandabo rikanda. Yesu, Yesu, rirababa siki bari akanda labaka. Sante Bwana. Rikarabo sikiriakanda rabababakanta rikarababakaya. Baba yangu ribokonta, likatukuzwe jina lako. Baba yangu, jina lako likatukuzwe. Baba yangu, likatukuzwe jina lako. Rikarabosi riakanda. Asante Bwana. Sema Bwana Yesu, nanyenyekea kwako, maana ninaamini kwamba kwako iko neema, iko neema, iko neema, iko neema. Rirababababa. Naomba hii neema ishuke ndani yangu, nipate kibali kwenye mitihani ile, nipate kibali nikayajue maswali yale.
Ukaniongoze Bwana, nikasome maswali yale. Naita uzima na uponyaji, naita uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Kila uonezi wa adui ndani ya mtoto huyu nang'oa leo kwa jina la Yesu Kristo, nang'oa leo kwa jina la Yesu. Toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Naita uzima kwa jina la Yesu. Baba yangu nakutukuza kwa ajili ya mama huyu. Asante Yesu. Shika tumbo lako. Mkono mmoja. Baba yangu nakutukuza kwa ajili ya mama huyu. Asante kwa ajili yake. Nasimama kinyume sasa. Navunja kila uonezi wa adui, kila uonezi wa adui, kila nguvu za yule adui. Napiga, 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 nabomoa. Naachilia moto upite. Roho Mtakatifu, pita, penya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto pita, moto pita, penya kwa jina la Yesu. Haribu kila madhabahu za kuzimu kwa jina la Yesu. Magonjwa, maumivu, mateso, sikia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Baba yangu, Mungu wangu mtakatifu. Ninakutukuza kwa mtoto huyu. Ninasema asante kwa ajili yake. Nalibariki jina lako mtakatifu. Asante Bwana, maana Mungu unafanya jambo jipya. Leo hii natamka katika jina la Yesu, uchawi, uganga, ulozi, ushirikina, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo nazing'oa. Toka mwachie mtoto huyu kwa jina la Yesu. Namfungua, nakata kila nyororo, hazina nafasi wala uwezo tena juu yake, maana Bwana Yesu unamkomboa na kumfungua katika jina la Yesu. Baba yangu ninakushukuru, maana ni Mungu mwema. Ninasema asante. Asante maana Baba kuna ficho mbele zako. Maisha yake yako wazi kwako. Njia zake ziko wazi kwako. Baba, namkabidhi alivyo mikononi mwako. Nyosha mkono wako juu yake. Kamguse Bwana. Naita uzima na uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila uonezi wa adui, kila uonezi wa adui, sikia, leo natamka mwisho. Mwisho. Mwisho kwa jina la Yesu. Mwisho kwa jina la Yesu. Namfungua na kumwacha huru sasa kwa jina la Yesu. Mateso yote, sikia, leo mwisho. Hamtarudi tena katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, maana Mungu unafanya kwa utukufu wa jina lako. Baba yangu nakutukuza wewe Yesu Kristo uliye hai. Nasema asante kwa ajili ya binti huyu. Namjua na kumfahamu. Asante Yesu. Tia nguvu baba. Mkono wako tia kifuani. Mkono wako weka kifuani. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Roho Mtakatifu sechi. Pita sechi. Pita sechi. Pita sechi. Pita sechi. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sechi kwa mama. Moto upite. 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 Nachoma na haribu. Nachoma na haribu. Nabomoa, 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 nabomoa. Kila madhabahu za kuzimu nabomoa, nazipiga, nazibomoa, naziharibu kwa jina la Yesu. Naita uzima, naita kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za mpinga Kristo, kila uchawi ya ulozi kupitia vyakula vya usiku, toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Haleluya. Libariki jina lako Yesu. Sikara bokonta rabasiki robo konta fara oriakana rabasiki. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Baba yangu nakushukuru.
Ninakushukuru, ninaachilia, ninaachilia. Nisaidie Bwana kuachilia, nisaidie Bwana kuachilia, ili amani ya moyo, amani yako Kristo Yesu ikae ndani yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.